Karibu katika uchambuzi mechi dhidi ya Yanga pamoja na Al AHLY ambayo unapigwa Disemba tarehe 2, 2023. Pia hapa tutajaribu kutazama kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha Al AHLY. Pia tutajaribu kutazama na kuangazia zile head to head za miaka iliyopita dhidi ya Yanga pamoja na Al AHLY. Hii ni Jepson Port TV, karibu tuweze kuungana moja kwa moja. Basi turudi mwaka 2019 ambapo Al AHLY alishindwa kwa mabao 3 dhidi ya Yanga, ambapo Al AHLY alikuwa nyumbani. Ndipo 2009 tena Yanga akaamua kuwa nyumbani pia, ambapo Al AHLY alikuwa ni mgeni, ambapo Yanga alipata bao 0, Al AHLY wakapata bao 1. Ndipo Yanga akafunga bao 1-0 dhidi ya Al AHLY mnamo mwaka 2014. Pia Al AHLY alishinda bao 1 akiwa nyumbani kwa Yanga michuano iliyofuata hii mwaka huo huo 2014. Ndipo michuano iliyofuata ilikuwa ni mwaka 2016 ambapo Yanga alishinda bao 1-1, yani Al AHLY alishinda 1, yani hawa walitoka sare kwa sare mnamo mwaka 2019. Ndipo 2019 hiyo hiyo mechi ya mwisho kabisa ambapo Al AHLY alipata bao 2-1, ambapo inaonyesha sasa rekodi hii inaonyesha kwamba Yanga kwa game zilizopita za mwaka 2016 alikuwa kidogo yupo vizuri, na kwa sasa hivi kwa kweli sijui itakuwaje kwa sababu ni kipindi kirefu Al AHLY pamoja na Yanga walikuwa hawajakutana. Kwa hivyo siku kwa kuwa wamekutana, basi tuweze kutazama vikosi vyao, halafu tuweze kujua jinsi gani ambavyo kwa upande wa Yanga pamoja na upande wa Al AHLY. Kwa upande wa Yanga, kwa upande wa golikipa, ambapo golikipa atakayeanza kwa siku hiyo ni Diarra, ambaye Diarra ameonyesha uwezo mkubwa sana katika michuano mbalimbali hususan ligi kuu, ambapo ni golikipa ambaye haruhusu magoli mengi. Kwa upande wa Al AHLY watapata kazi kwa sababu Diarra ni mmoja kati ya wachezaji wenye uzoefu, pia akionyesha umahiri wake katika michuano ya shirikisho ambapo alifanikisha kufika fainali golikipa huyu. Pia kwa upande wa mabeki atakuwepo Yao pamoja na Lomalisa, pia Baka watakuwepo pamoja na Jobu, watashirikiana kabisa. Kama unavyojua hawa umoja wao huwa ni mzuri ambao huwa wanaotumia katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Pia atakuwepo Maxi, pia Aucho, Mdathili, hao wote watakuwepo katika kikosi hicho, ambapo kwa upande wa Yanga watafanya mazuri kutokana na huo. Ndipo baadaye tutapata kumuona Msonda na Aziz Ki pia na Pacome Zouzoua, ambapo katika muundo huu wote ni muundo ambao siku zote ukiundwa vizuri na ukafanya kazi kwa ushirikiano, kama unafahamu, kwa upande wa Yanga wao wanajivunia kuwa ni mabao 5 endapo ushirikiano wa kikosi hiki utakwenda vizuri. Kwa upande wa Sabsi siku hiyo atakuwepo Msheli, Kibabage, Mwamnyeto, Mkude, Shwaboi, Moloko, Mzize watakuwepo kuhakikisha kwamba endapo mtu yeyote atakuwa kachoka au huenda mfumo kocha anataka kutengeneza kwa marekebisho, kuna sehemu ambapo inaonekana kuna dosari, masabu hawa watatumika kwa upande wa Yanga. Tuje kutazama kwa upande wa Al AHLY. Kwa upande wa Al AHLY kama unavyojua yupo El Shenawy. Huyu ni golikipa mmoja kati ya magolikipa wazuri sana, ambaye ni golikipa wa taifa kabisa la Misri, ambaye golikipa huyu ni mmoja kati ya magolikipa pia waliodumu pale Al AHLY kwa muda kidogo kwa sababu za jitihada zao. Ni mmoja kati ya golikipa mzuri, ukijaribu kumkompea na Diarra naona kama wapo vizuri wote. Pia kwa upande wa mabeki atakuwepo Labia, Abdu, Almena, Akla, Malun, hao wote wanafanya kazi nzuri. Ndipo kwa upande wa mbele kabisa tutapata kumuona Kahilaba pia na Pestau ambao watashirikiana kabisa kuhakikisha wanapeleka mashambulizi moja kwa moja hadi golini na kufikisha mabao mbalimbali. Pia kikosi hicho kitakuwa na El Shahati pia na Eman pia na Deng, bila kumsahau Dieng ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wazuri ambao wanapatikana katika kikosi hicho cha Al AHLY, ambapo ukijaribu kucheki kikosi hiki huwa kinafanya mambo mazuri sana, hususa ukijaribu kucheki katika michuano mbalimbali ambao Al AHLY walifika pamoja na ile game ya Simba, ambapo kikosi hiki pia kilitumika na kuleta mabadiliko sana, japokuwa nguvu ilionekana kama ipo sawa. Katika mechi hii kwa upande wa Yanga wana advantage kubwa kwa sana, kwa sababu wameshamsoma mpinzani wao katika game mbalimbali. Japokuwa Al AHLY bado na pressure kutokana na ile Yanga kumfunga mabao 5 Simba, ambapo Simba katika michuano hii ya African Football League Al Ahly walifikishana mbali sana na kutoana jasho. Kwa hivyo kwa Yanga ana advantage kubwa sana kwa sababu bado hajasomwa na mpinzani wake. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kujivunia kwa upande wa Yanga. Kwa upande wa kila kitu kitakuwa kipo sawa, kikubwa tusubirie game kwa sababu dakika 90 ndizo huwa zinaamua. Hii ni Jepson Paul TV, basi naomba uweze kutoa comment ya mabao mangapi hapo yatahusika. Mimi naitwa Jepson Paul, afu tutahusika mengine zaidi. Asante.